Kia hii leo basi watu wanane wamefariki kufuatia shambulizi la kigaidi la hapo jana katika mtaa wa Eastleigh hapa jijini Nairobi, huku majeruhi wengine 25 wakiendelea kupokea matibabu katika hospitali kuu ya Kenyatta. Watu sita miongoni mwa wale ambao waliolazwa walipelekwa katika chumba cha upasuaji mapema hii leo, huku hospitali hiyo ikiendelea kupokea majeruhi baada ya ghasia kuzuka upya katika mtaa huo mapema hii leo.
Dakika chache baada ya saa 6 mchana, familia za waliojeruhiwa waliowasili katika wodi ya 42 na ile ya 43 iliyotengwa hususan kwa majeruhi wa mkasa wa Jumapili tarehe 18 mtaani Eastleigh. Mkasa uliotetemesha mtaa wa Eastleigh na kuzua vurugu baina ya wakazi wa eneo hilo walioghadhabishwa na kitendo hicho. Hii ni baada ya kilipuzi kuwekwa ndani ya matatu hiyo iliyodhamiria kuwamaliza abiria.
Sikuwa nimefikia kabisa mahali hiyo matatu ilikuwa ililipukia, lakini nilikuwa karibu tu nayo. Nikasikia pa, niliweza kuiona kama kwa giza giza kidogo, niliweza kuiona hiyo matatu. Hii matatu ya 28 ya kwenda kutoka Gikomba kwenda Kariobangi, na niliweza kuiona kama imeharibika kabisa.
Nilikuwa nimeingia kwa gari, kiti ya nyuma tu, kukaa hata tu kwenda mbali, nikasikia tu once mlipuko pwa. Nilijipata niko chini na kuna mtu amenilalia, nikasikia tu watu wananiingia kwa mfuko.
Miongoni mwa majeruhi wote 46 waliofikishwa katika hospitali kuu ya Kenyatta, 21 tayari wamepewa ruhusa ya kwenda nyumbani. Hii ni baada ya kupata majeraha madogo ya usoni na mkononi. Wengine 6 walikimbizwa kwenye chumba cha upasuaji mapema hii leo ili kuzuia damu. Mmoja wa waliojeruhiwa vibaya ni mtoto huyu mwenye miaka 3.5 aliyelala ubavuni wa mamake.
Sisi kama wakuguzi katika hospitali hii tumefanya kila jitihada kuhakikisha kwamba tumeweza kuokoa maisha hiyo, lakini imekuwa ni vigumu kulingana na majeraha ambao hao walikuwa wamezipata.
Na huku vurugu mtaani Eastleigh likipamba moto, mmoja aliyefumaniwa ni kijana huyu Abdikadir, aliyejaribu kila awezalo kuzungumza nami kutokana na maumivu aliyohisi baada ya kujeruhiwa na watu waliomdhania kuwa mshukiwa.
Wamenishika wakanipiga tu.
Kwa nini wamekupiga?
Sijui hata mimi sijui.
Na umeumia wapi na wapi?
Huku mguu hapa kichwa.
Kwa jumla sasa watu 8 wamefariki baada ya kunaswa na shambulizi hilo, huku mmoja akitengwa kando na wenzake na kuwekwa katika chumba cha waliochomeka. Hospitali kuu ya Kenyatta inaendelea kupokea majeruhi kutokana na shambulizi la jana na hata majeruhi wengine waliotokana na ghasia zilizozuka katika mtaa wa Eastleigh. Japo changamoto moja iliyodhihirika hapa ni upungufu wa damu. Saida Swaleh, KTN Leo, katika hospitali kuu ya Kenyatta, Nairobi.